Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linaendelea na mikakati ya kuzuia, kutanzua uhalifu kwa kutoa elimu kwa wananchi, wadau mbalimbali ili kuweza kuongeza ushirikiano katika kuimarisha amani na usalama ndani ya mkoa wa Tabora. Pia tunaendelea kufanya doria kukamata wahalifu wanaotuhumiwa kuhusika katika vitendo vya makosa mbalimbali ya kiuhalifu. Pia Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linatoa taarifa kwamba Septemba 26 askari wetu walipata taarifa ya kuonekana kwa mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa majina ya John Julius Machibya. Huyu ana umri wa miaka 27 na ni mkazi wa Usinge na alionekana kwenye mitaa ya Masempele, manispaa ya Tabora. Mtuhumiwa huyu alikuwa akitafutwa kwa tuhuma za makosa ya mauaji pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha. Askari wetu wawili walifika katika eneo hilo na katika harakati za kumkamata mtuhumiwa alimshika askari mmoja aliyekuwa na silaha aina ya bastola akitaka kumnyang'anya silaha hiyo. Na katika purukushani zilizokuwa zikiendelea, risasi ilifyatuka kutoka katika bastola na ilimjeruhi askari mmoja kwenye kidole gumba cha mguu wa kulia. Hata hivyo, askari wetu walifanikiwa kumjeruhi mtuhumiwa huyo kwa risasi ambayo ilipelekea kupoteza maisha. Askari aliyejeruhiwa bado anaendelea na matibabu akiwa amelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Kitete. Jeshi la Polisi linaendelea kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Tabora kwa ushirikiano wanaendelea kuutoa kwa Jeshi la Polisi katika kubaini, kuzuia na kutanzua matukio ya uhalifu.